Ndio studio sasa nipo na Fredi Masai, yeye ni katibu wa Stand United ya huko Shinyanga, lakini pia nipo na Ramadhani Zoro, yeye ni afisa habari kutokea Stand United chama la wana. Bana wapiga debe, karibuni sana studio. Nyinyi bana zamani wakati mpo Premier pale almaarufu sana kama wapiga debe toka stendi huko chama la wana. Hivi watu wakiwaita wapiga debe huwa mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri kwa sababu timu imetokana na mazingira yale. Yeah.
Ana mna stendi kwa mazingira hayo tunayozungumzia, mnajua wakarimu kwa abiria. Hivi asili ya Stand United inatokea kwenye mazingira ya hizi terminal za mabasi kweli, ama ilikuweje kwa story mlionayo na mnavyoijua stendi yenu chama la wana?
Sura ya
Chuma hunoa chuma. Pasaka hii tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atatoa mkono wa Pasaka pamoja na chakula cha baraka na uponyaji kwa watu wote. Chuma hunoa chuma.
stendi inatokana na mazingira ya stendi kwa sababu imezaliwa mazingira yale.
Ndio.
Waanzilishi wa chama la wana Stand United walikuwa wanapiga debe maagent na watu ambao walikuwepo pale katika mazingira ya stendi, kwa sababu unajua stendi inakutanisha watu wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkishakuwepo wengi mnakuwa kama familia. Kwa hiyo wale walifanya organize wakakaa pamoja, tukaona bwana sisi na pia tuanzishe timu. Kwa hiyo timu ilianza kimasiara katika mazingira ya stendi, na ndio maana tunaita stendi chama la wana.
Ndio. Kuna wakati Bwana Fredi Masai kama katibu, timu hii ilikuwa inashiriki Premier na ilikuwa ni kipenzi cha watu, ilikuwa inatambulisha vyema mkoa wa Shinyanga. Tupo Passion FM 89.2 huko wanatupata wakazi wa Shinyanga. Baadaye mkaja mkateremka daraja, pakatikati ni kama mkapoteana hivi, alafu mkarudi. Hebu tujaribu kututengenezea picha ya baada ya kushuka mlivyopotea mpaka nyakati hizi ambazo sasa watu wanaona kama from nowhere wametoka wapi, wakati tulisikia kuna Geita hapa katikati.
Ni kweli stendi takriban sasa hivi ni miaka 5 tunakimbilia toka tulivyoshuka 2018 19.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kushuka tulishuka mazima mpaka ligi daraja la 3.
Jumla.
Lakini baada ya ligi daraja la 3, unajua kwenye tasnia ya mpira kuna wengine waga wanakata tamaa.
Ndio.
Lakini tulifanya organize tena kama familia ya mpira wapenda soka baadhi ya watu wa Shinyanga, tuliona tuwezi tukapoteza chama letu la wana.
Ndio.
Kwa tuliamua sasa tena kuondoka naye, tukilelewa chini ya mlezi wetu na baba yetu, kampuni ya Jambo Products.
Ndio, ndio, ndio.
Wale ndio walikuwa kama vile ni familia ambayo wametushika mkono toka mwanzo tukiwa chini.
Ndio.
Kipindi kwa ligi kuu ameenda na sisi mpaka timu ikashuka.
Okay.
Lakini baada ya kupotea kuna wengine kama Kashia baada ya kujiondoa akashika Jambo.
Ndio.
Serikali pia ilikuja ikatushika mkono, kwa sababu unajua watumishi, huyu akihamishwa huyu akija, kila mmoja ana advantage yake. Anaweza kawa sio mpenda soka, mwingine anaweza kawa ni mpenda soka. Lakini sasa tumeenda tukaona sasa tutafanyaje? Wengi wakasema bwana hiyo limeshaisha hilo. Sasa mimi ndo niliona hapana.
Hapana.
Mimi nalianzisha, haijaisha mpaka ishe.
Haijaisha mpaka iishe.
Kwa kweli nilianzisha kwa trial.
Ndio. Ndio.
Nikaenda kwenye kampuni nikamwambia mzee, bado chama lipo na kwa kupitia wewe najua tutashikana na baadhi ya watu ambao tutakuwa nao, chama litarudi.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli baada ya kupeleka taarifa yetu pale, kwa kweli kampuni ilitushika mkono, ilipokea vizuri.
Litarudi. Iliwapokea vizuri.
Tukaanza na hivi wanatupa usafiri, kwa sababu kwenye football kwanza sehemu ambayo ni ngumu zaidi ya ukiboresha mambo yanaenda ni swala la usafiri.
Ndio.
Kwa tulipewa usafiri, lakini bado wakaendelea kutuhudumia kwamba bana piteni huku na huko kwa kuwagusa wadau, lakini mimi nitakuwa na nyie kwenye swala la kupush kwenye chakula na usafiri.
Sababu ndio. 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 Ndio.
Kwa tumeenda ligi daraja la 3 tumecheza, tumepanda. Tukacheza ligi daraja la 2 tukapanda. Kwa sababu nakumbuka kituo ilikuwa Kahama, ligi daraja la 3.
Kapanda. Kahama. Ambaye ni jirani kabisa na pale.
Tukacheza, tukacheza, tukafuzu, tukapelekwa Moshi.
Ndio.
Moshi tukacheza. Tulivyocheza Moshi, Tuka tumepigwa, tukataka tupande mazima. Lakini sasa tukawa tunakutana TMA. TMA wakatutoa.
Ndio.
Walivyotutoa inabidi sasa tukacheza playoff na Baga.
Ndio.
Tukacheza playoff na Baga, mechi ya kwanza tulichezea Shinyanga, mechi ya pili tukachezea Mabatini.
Ndio. Ndio.
Tukamtoa Baga, tukapanda daraja la kwanza.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupanda daraja la kwanza, sasa tukakaa sasa kwamba bwana hii chama sasa mwaka huu hatuwezi tukafanyia masiara.
Ndio.
Tuongeze wekezaji, tuongeze wadau, lakini pia tuirudishe kwa Watanzania kwa ujumla.
Ndio.
Basi tukaamua kufanya organize. Bahati nzuri serikali kwa msimu mwaka huu tumepata viongozi ambao wana weledi na football.
Ndio.
Kwa Macha ambao ni mkuu wetu wa mkoa, lakini pia na Mtatiro.
Ndio.
Kwa hiyo walitusaidia. Kwa mfano tukifuatilia mkuu wetu DC ni mpenda mpira sana.
Kabisa, ndio.
Alivyokuwa Tunduma aliweza kukaa na Julius Mtatiro, alikaa na Tunduru Korosho, wakawa na mazingira mazuri.
Ni Julius Mtatiro Okay, ndio.
Lakini baadaye naona Mungu kama alimshusha kwetu kama neema, kamleta Shinyanga.
Kamleta kule, kaungana na Mringi Macha.
Yaani nakwambia ni kwamba ni mfumo wa 442, kwamba wanahakikisha kabisa kwamba Shinyanga tunarudisha heshima ya Stand United.
Mnashambulia. Ndio.
Kwa hiyo wamerudisha na mpaka hata juzi. Kwa kweli wametushika mkono kwa kila hatua. Kwamba wamefanya organize na wadau, wafanya biashara pamoja na wao watu wa makampuni wakiwepo na baba yetu mlezi wetu ambaye ni Jambo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi namuita kama mlezi kwa sababu mtu ambaye amekutoa chini mpaka kwenye level hii, mimi namuita mlezi, simuiti sponsor, namuita mlezi.
Ndio. Kakuweka juu mlezi. Ndio.
Lakini kuna wadau wengine wamejitokeza kama James Jumbe ambao ni mdau na ni mtoto wa Shinyanga, wamekuwepo pale kwa ajili ya kutusapoti mkono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanatusapoti kwa asilimia kubwa, wameweka motivation kubwa.
Ndio.
Kila goli ananunua hata hiyo ugenini.
Ala.
Na Jambo naye kila mechi anatoa bonus.
Anatoa, ndio.
Kwa serikali naye DC kila mechi wanatoa bonus pamoja na RC.
Ndio.
Kwa hiyo tumefanya kitu ambacho ni kizuri katika mkoa wetu. Lakini kuna wengine ambao ni wengi ambao wapo katika mkoa wetu wa Shinyanga, kina Makindo wapo wananunua goli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile hamasa tumeona sasa iwe kama chachu, tuende nayo kwa kuitangaza stendi. Na jambo la kwanza ili iweze kufanikiwa kwenye football ni kuhakikisha kwamba hawa watumishi, kwa maana wachezaji, masuala yao yanakaa active, yanakaa sawa sawa, kwa sababu wao ndio wanatufanya hata sisi kama viongozi tutembee kifua mbele.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya kuboresha pale, tukaona kwamba sasa kilichobaki hapa ni kuhakikisha kwamba sisi hatufungwe nyumbani, lakini pia hata ugenini tunahakikisha tunapata matokeo.
Ndio. Yani home watoki mtu.
Kwa tumefukuza hao mwizi kimya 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 kimya.
Kimya kimya.
Misha siku sasa tumekuja tukaweka utando kwenye huu mlango huu ambao sasa nataka tutoboe tuingie kwenye nchi ya ahadi.
Ndio pale. Ndio.
Baada ya kuweka utando ule pale, naona sasa Mungu ametufanikisha sasa tukapata sasa njia.
Ndio. Ndio.
Tukamtoa Geita kwenye reli akakaa penye nyuma yetu. Sasa kuna mtu ambaye anataka sasa tumtoe ili sisi tuingie, tunataka tuingie mazima.
Mnamchomoa naye.
Kwa mwaka huu hatutaki tupande kwa playoff.
Ndio. Okay.
Na wahakikishia wana Shinyanga na Watanzania kwa ujumla kwamba inawezekana.
Kwamba inawezekana.
Mtibwa akitoa mguu mimi nikanyaga pale. Kwa inaenda mbili mazima, stendi na Mtibwa.
Mbili mazima na.
Tutakuwa na ibada ya kuweka mikono juu ya watu wote wenye shida na matatizo mbalimbali.
Amen.
Kumbuka Yesu anatembea kwa namna ya pekee sasa.
Amen.
Usiwasahau na kuacha wagonjwa nyumbani kwako, walete wapone, wayashuhudie matendo makuu ya Yesu Kristo katika msimu wa Pasaka.
Amina. Amen.
Kama ni amina, si ungesema nyingine.
Amina.
Na tarehe 20 ambayo ndiyo tarehe ya Pasaka.
Yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo tarehe tutakuwa na chakula cha pamoja na mkono wa Pasaka kwa walemavu, wazee pamoja na yatima na wajane.
Amen. Amina.
Amina ikiwa kidogo manake unakataa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Itafanikiwa ama haikitafanikiwa?
Itafanikiwa.
Kama kitafanikiwa ungepiga makofi ambayo ni makubwa zaidi.
Amen.